Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, tukiendelea kutaja sifa za nyumba hii tukufu ya Al-Kaaba ambayo Allah tabarak wa taala ameitaja, inna awwala baitin wudiya linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu ya ibada ni ile iliyo Makka, nyumba iliyobarikiwa na ni mwongozo kwa walimwengu wote. Tukaeleza baraka ya nyumba hii, yatosha kule kuwa mwenye kuswali swala moja ndani ya nyumba hii tukufu, basi ni sawa na mtu akitaka kuwa sawa na huyu aliyeswali ndani ya nyumba hii ni aswali swala 100,000 sehemu nyingine. Yani swala 100,000 zafanana na swala moja ndani ya nyumba hii. Yatosha kuwa ni baraka, yatosha kuwa baraka nyumba hii. Mwenye kuja akaizuru na akaifanya ibada yake vizuri, anarudi kama siku aliyezaliwa na mamake akiwa msafi. Yatosha katika baraka za nyumba hii hapa duniani hakuna chochote katika neema unazozijua basi unazikosa ndani ya mji huu. Pamoja kuwa ni mji ambao hauna sababu za ukulima, lakini hakuna matunda yatapungua ndani ya haram. Ndani ya Makka utayakosa matunda kama hayo. Wala hujasikia katika watu milioni 4 wanaokwenda haji au milioni 2 labda katika amali ya umra na nyingine ndani ya amali hiyo ya umra, ukasikia wamelala njaa au wamekufa njaa kwa kukosa chakula, kwa wingi wa baraka alojalia Allah tabaraka wa taala. Wa hudan lil alamin, Allah kaipa cheo kwamba nyumba hii ndiyo mwongozo wa ulimwengu wote. Walimwengu wote mwelekeo wao uko kwenye Al-Kaaba. Kwa maana hawezi mtu kuwa katika mwelekeo mzuri isipokuwa atakapoielekea Al-Kaaba, atakapoyachukua mafunzo ya nyumba hii ya Al-Kaaba, atakayochukua dini ya nyumba hii ya Al-Kaaba, atakayochukua mwenendo uliofundishwa katika nyumba hii ya Al-Kaaba. Huu ni utukufu Allah tabaraka wa taala anaupatia mji wa Makka, kwamba ndiyo mwelekeo wa kila mwanadamu katika ardhi hii, au kila kiumbe, jini au mwanadamu, mwelekeo wao ni Al-Kaaba. Ili usifanye kiburi na ukaingiwa na kughururi panapotajwa hayya ala salah, hayya ala falah, ukaacha kwenda kuitika mwito huu. Ujue unapoacha kwenda msikiti ulio jirani na wewe, kuna watu wanafunga safari kwa malaki na mamilioni ya pesa kwa ajili ya kwenda kukifuata kibla hiki. Acha kiburi chako, hujampunguzia chochote Allah. Ukiacha wewe mmoja kwenda kumsujudia Allah, basi watiifu wa Allah maelfu na malaki na mamilioni wanaenda kuitufu nyumba ya Allah. Lakini pia ni sifa na utukufu wa mji wa Makka, uwe ni mji bora katika maisha yako, usiufanye ni mji wa pili, uwe ni mji wa kwanza, uwe ni mji ukipenzi, wala usijaribu kuifananisha Makka na mji wowote mwingine, kwani huu ndio mji uliowekwa nyumba ya kwanza, ndio mji alozaliwa kipenzi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haramu hizi ziwe ndio miji bora. Makka alipozaliwa Rasulullah na Madina alipozikwa Rasulullah. Haramaini hizi hakuna mfano wa ubora katika miji bora. Wewe kwa akili yako ndogo huwezi kwenda kujenga nyumba sehemu chafu. Vipi Allah ataiweka nyumba yake sehemu chafu? Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Allah tabaraka wa taala anajua zaidi pale pa kuipeleka risala yake. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.